Tupo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa wakati huu mchana wa leo kutafuta nafasi ya kuona namna gani ambavyo wananchi wanakwenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya timu yao Yanga Afrika dhidi ya Rivers United kutokea pale Nigeria. Nje ya uwanja wanasemaje? Maandalizi yako vipi kuelekea kwenye mchezo huo? Tuko na mwananchi hapa kama ambavyo namshuhudia mwenyewe, tuambie jinsi ambavyo amejiandaa kwenda kushuhudia mchezo huo. Lakini je, ana matumaini gani baada ya kile ambacho kilitokea kule Uyo nchini Nigeria? Mzee wangu kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri.
Nashukuru bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa jina moja tu nililokuwa nalo ambalo mtu mwingine hana dunia mzima, naitwa Pajero.
Pajero. Yaani hilo jina hana mtu mwingine yeyote.
Hana mtu mwingine zaidi ya kiwanda cha magari na mambo mengine. Hilo ni jina la kampuni. Sasa jiulize mimi nimelipataje, naitwa Pajero.
Ndio hapo sasa nataka kuulize wewe umelipataje Mr. Pajero? Unatokea kwenye hicho kiwanda cha magari au?
Hapana, mimi sijatokea kiwanda cha magari. Hilo jina lina historia kubwa mpaka na hilo jina la Pajero, kwa sababu hili jina hakunipa mtu. Lakini kipindi nina umri wa miaka 3 mimi najua kuongea na ndio nilijigea jina la Pajero kutokana na sababu hiyo ambayo ilikuwepo.
Ulijipa mwenyewe hilo.
Safi sana, na ndio mpaka leo nafahamika hivyo.
Bwana, hongera sana Mr. Pajero. Tuambie matumaini yako, mnakwenda kukutana leo na Rivers United, mchezo wa marejiano.
Nashukuru sana kwa hilo.
Inawezekana ukawa huna wasiwasi, lakini tunatofautiana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Inawezekana mbili kwako ukaona hazitoshi, mnaweza mka lolote linaweza likatokea leo. Vipi wewe moyoni unaamini nini kitatokea Benjamin Mkapa?
Uko sawa kwa swali lako uliloniuliza. Mimi ninachoweza kukizungumzia mpira kama mpira, mpira ni unachezwa uwanjani, mpira unachezwa kwenye pichi, sawa. Lakini mimi hapa nilipo sina wasiwasi aina yoyote. Ninaamini Yanga nina kikosi kizuri, nina kikosi kilichokuwa bora, umenelewa? Na ninaamini katika lile ambalo wanalolifanya wachezaji, umenelewa? Ikitokea wachezaji wangu wamekosea, nitakubali kama pale kweli wamekosea, na natakiwa nitulie, nijue wao wanarekebisha vipi makosa yao. Lakini ninachokikubali kwamba leo uwanjani tunaingia sio kwa sababu ya kupata ushindi, yani sisi leo tunaingia kwa sababu ya kumfurahisha mama na kuchukua zile milioni 10 10 alizoziahidi.
Nyewe mnazitaka milioni 10
Leo hatuna shida na huu mchezo. Shida yetu sisi ni kuchukua zile pesa na kumuona top scorer Mayele akiongoza katika harakati zile za ufungaji kama unavyojua.
na kwenda nusu fainali.
Safi sana, nusu fainali tumeshaenda. Sio kwenda nusu fainali tumekwenda.
Mmeendaje? Yaani tayari mshaingia
Leo tunakwenda kukamilisha matokeo kaka. Kinachotusumbua kitu gani labda? Labda nikuulize, tumeshapiga mtu goli 2 ugenini.
nini?
Sisi sio wale waliopigwaga hapa. Ushanifahamu vizuri?
So wao
Sisi sio wao. Sisi hatubadilishiwi matokeo, sisi ni wabadilisha matokeo.
nyie mnayageuza
Hatubadilishiwi matokeo, sisi ni kubadilisha matokeo. Kaka, Yanga kwa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi, yani mimi ndo nina timu bora kuliko wengine. Wewe niambie ni nani?
kuliko timu yoyote.
Niambie ni nani? Afrika Mashariki na Kati.
Oya, kuna mtu kacheza
Niambie timu yoyote iliyobakia klabu bingwa au shirikisho. Nakupa 10,000. Afrika Mashariki na Kati niambie.
ambaki Yanga Afrika. Ambaki Yanga Afrika. Ambaki Yanga Afrika.
Yeye tu.
Lakini ile mbunge lilopigwa pale Morocco liliona lile.
Mbunge la Morocco, ngoja nikuelekeze kaka. Usisikie kwamba mzungu hakuna maskini. Usisikie Mwarabu kwamba wote ndio wanamiliki viwanda vya mafuta. Umeelewa? Wydad iliyochukua ubingwa mwaka jana sio Wydad ile ambayo imecheza na wale.
Jamani, nyinyi ndio mlisema watakufa tano hao.
Ngoja nikuambie kitu kimoja. Yaani kusema sio kutenda.
Tofauti.
Unanielewa vizuri? Leo nikikwambia kaka leo unakufa, unakufa kweli?
Pengine Mungu amepanga na wewe umeona.
Mungu hawezi kupanga binadamu yoyote akaona. Na huyo sio Mungu. Mungu hajawahi kufanya hivyo hicho kitu hata siku moja. Niambie pumzi zako zimebakia ngapi mpaka unaendelea kufa? Huwezi jua, sawa?
Hakuna anayejua yeyote.
Nyuma ya pazia, lakini hichi tunachokiongelea uwanjani ni kitu ambacho kinaonekana live. Umeelewa vizuri? Kwa maana tunachokizungumzia sisi Yanga nusu finali kaka, uhakika.
Imeenda.
Unanielewa vizuri? Uhakika.
Nusu finali.
Kutokana na ubora wa wachezaji wetu waliokuwa nao, ubora wa Profesa Nabi. Umeelewa vizuri?
Shimu siku hizi sasa.
Nasema hivi, sio siku hizi, toka amekuja tu Nabi. Kuna mwana
Kwa kipindi mlipotoka na Al Hilal mkasema ana
ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna Kiswahili kinaitwa mfamaji akose kutapatapa. Umeelewa vizuri? Alafu mashabiki wa Yanga tumejifundisha kitu kimoja, kwanza tuna ustaarabu. Tunaweza tukazungumza na swala tukiliacha tumekuwa tumeshaliacha. Umeelewa vizuri? Tuchukulie Nabi angekuwa upande wa pili mpaka leo angebaki.
angeondoka.
Mimi nakuuliza.
Angeondoka.
Umeelewa?
Amekuja Nabi Yanga, upande wa pili wana makocha wangapi?
Wengi sana.
Ha?
Sana. Kama sita hivyo.
Kama sita eh? Safi sana. Sasa sita jiulize na mtu mmoja. Kwa maana watu wanakuja sita wanashindana na mtu mmoja, lakini mmoja anashinda. Yule ndio steering wa mchezo kakaangu.
Yule ndio master.
Yule ndio master professor. Alafu ile profesa yake sio ya kupeana peana, yani kama unampa mtu mboga kwenye bakuli, umeelewa? Yani yule ni profesa kweli, ile ni fani yake ambaye yeye amesoma.
Sasa wao wanasema kwamba nyie mnajitapa lakini mnacheza kwenye mashindano haya ya Ndondokela, wanasema eti loser.
Ah, safi sana. Labda nikuulize kitu kimoja. Ulaya siku zote unaangaliaga mechi. Umeelewa vizuri? Katika mikeka pale unavyotaka kubeti kwenye simu, labda unataka kubeti, hakuna Europa.
Ah, ipo.
Eh?
Europa League ipo.
Europa Africa ndio nini?
Ah, ndio shirikisho eh?
Safi sana. Umeelewa vizuri? Ukichukua ubingwa wa Europa, umeelewa? Moja kwa moja unapita kwa, yani hata kama ulikuwa nafasi ya 15 kwenu, ukichukua ubingwa wa Europa, wewe unakwenda kucheza Champions League. Umeelewa? Leo unataka kunidharau vipi mimi nacheza Europa? Umeelewa? Mimi nacheza shirikisho kaka. Shirikisho ile pale imeandikwa CAF Confederation Cup.
Ni CAF.
Umeelewa? Sasa wale watu wangetuwekea Tanzania, mimi ningekubali ile kombe la kuku.
Lakini hili la CAF.
CAF. Ukizungumzia CAF na maana mjumuiko wa Afrika. Umeelewa? CAF mjumuiko wa Afrika. Wangeweka Tanzania Confederation Cup.
Hili la
Ah, kaka mimi ningeamua, ningeambia, ningewashauri tu jamani tujitoe.
Lakini hili la Tanzania si mnalitaka pia?
Lepi? Sio la Tanzania yote.
Yote mnayataka.
Ya Tanzania. Kwa Azam Federation kule kuna mzigo mwingi unausogeza. Unachukua wa ligi kuu unausogeza. Ukiingia washirikisho ule sasa. Ule washirikisho kufika nusu finali unachukua mzigo mwingi. Wao sio walikuwa wanaangalia wao bilioni 1.5 tumeingia robo finali, sijui Yanga amechukua milioni 800. Sasa angalia akiingia nusu finali. Nusu finali kaka nakwenda kutoboa tena. Naingia finali. Na mzigo kiasi gani?
Wewe unaenda finali kabisa?
Baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kombe la kafu la kwanza. Kombe la kafu la kwanza Tanzania. Umeelewa? Tunakwenda kumkabidhi Mama Samia Ikulu hapo, naambiwa weka nalo.
Hili la msimu huu?
Mimi sasa lepi kaka? Kuna timu gani inakuja kunihangaisha?
Hamna.
Piramidi mimi namuua. Piramidi mimi namuua mchindani. Alafu kwanza na hakika ngoja nikwambie kaka, wa innal qisasa haqu. Hakika ya kisasi ni haki.
Unataka wale wale
Wale wale. Wale wale.
Yaani Piramidi USM Alger naye
Wale wale. Na hao wote unakumbuka hao? Unakumbuka wote? USM Alger amenitoa, umeelewa?
Finali.
Safi sana. Hao wote nawataka finali.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Yaani neno la mwisho ndugu zanguni, tumeshafika. Asiyokuwa na tiketi aende pahala inapopatikana tiketi. Umeelewa vizuri? Uwanja hapo kuanzia saa 7 utakuwa wazi. Tuende tukaingie, tuisubiri timu yetu, tuende tukachagize kwa nguvu. Umeelewa? Kivumbi na
jasho. Shukrani sana.
Haina shida.